Licha ya hali yao mbaya ya kiuchumi, lakini wapendanao David na Diana wanaishi na furaha na upendo sana. Siku moja walichukua mkopo wa dola 50,000 na kushindwa kulipa kwa wakati deni hilo, hivyo mali zao, ardhi na jengo waliokuwa wakijenga, wakaambiwa wataliuza wasipolipa deni lao ndani ya muda waliopewa. Maisha yakawa ya shida zaidi, kapo hiyo kunusurika mali zao na kurejesha amani na tabasamu katika ndoa yao ni baada ya kulipa hiyo deni la dola 50,000. Solution aliyopata David ni kwenda kucheza kamari kupitia kiakiba kidogo alichokuwa nacho. Wakiwa kasino kwenye meza ya kamari, nako pia mambo hayakwenda vizuri. Wanakutana na wanakamari waliokubuhu, wakapoteza hata akiba yao ndogo waliokuwa nayo. Wakiwa eneo hilo hawaelewi, wanakutana na John Cage, tajiri ambaye pesa si tatizo kwake. Yeye akipoteza dola 50,000 mpaka dola milioni 1 kwenye kamari hajali wala akaunti yake haitetereki. John Cage alijikuta ghafla anavutiwa na binti mdogo Diana baada ya kupiga stori mbili tatu. Akawaita wote wawili baada ya kushindwa kukaa na jambo moyoni, wao si wana shida ya dola 50,000. Akamwambia David anamwomba mkewe Diana alale naye kwa usiku mmoja tu, kisha awapatie dola milioni 100. Ni zaidi ya kijipesa kidogo tu wanachodaiwa na wameshindwa kukilipa. Hakuwa na haraka na hakutaka apewe jibu muda huo huo. Aliwaacha waende nyumbani wakatafakari. Wakiridhia warudi na waitwe wanasheria waandikishiane kwa ajili ya tukio linaloenda kutokea kwa usiku mmoja tu, kisha awapatie hiyo pesa. Mtihani mgumu lakini rahisi kupewa Diana na David. Chaguo la kuwa matajiri au kuendelea kuwa masikini lipo mikononi mwao. Swala hili liliwapa wakati mgumu mpaka kuomba ushauri huku na kule. Wapo waliopinga ombi la tajiri na wengine wakataka akubali na kufumba macho kama hakijatokea kitu. Hatari sana. Je, unadhani ungekuwa wewe ungefanya nini? Kwa wapenzi wa love story hii, naomba komenti yenu hapo chini, lakini pia ukihitaji utaipata kwa njia ya WhatsApp to check, namba zipo hapo chini. Ebana, hii ni Movie Swahili na mimi ni Azam Juma.